Tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuwasiliana na Mwenyezi Mungu akijalia kheri, tutafanya vitu vingi pamoja. Mmenisaidia wakati fulani hapo, nakumbuka kampeni ilikuwa ya promotion mechi ya Yanga na TP Mazembe.
Ndio.
Hatukulipa hata mia. Mlibeba kila kitu kama Crown, mkatufanyia promotion kutoka asubuhi mpaka usiku. Ni mambo ambayo na sisi tulitoa shukrani. Jambo kubwa Juma ambalo nitamani kulisema ambalo haujaniuliza.
Ndio. Ndio.
Nimesikia hapo Hansi akizungumza kwamba kuna story yake eti waliwahi kuitoa, mimi nisiiseme. Kwanza niwaambie kwa nini nilikuwa natoa zile exclusive za Crown Media.
Ndio.
Sababu kubwa ya mimi kuwa natoa zile exclusive za usajili wa Crown Media ni Nasibu Mkomwa. Kama unakumbuka mwaka jana wakati Yanga tumechukua ubingwa, tulikuwa tuna mechi ya mwisho dhidi ya Tabora United.
Ndio.
Na kwenye mipango ambayo tulikuwa nayo, ile mechi ilikuwa tukaicheze Dodoma, alafu tufanye paredi kwenye treni SGR ile. Tufanye paredi kubwa kweli kwenye treni kutoka Dodoma kuja Dar, tuweze pia kutangaza SGR kipindi kile ndo zinaanza anza hivi.
Ndio.
Sasa Nasibu from nowhere tu akaja akatoa ile story. Akajifanya yeye ni Fabrizio. Unaona bwana? Akatoa ile story Nasibu pap kwamba Yanga anataka kufanya paredi na treni. Kwa hiyo akawa ametulia ile exclusive yetu. Baada ya hapo nikamwambia Nasibu, sasa hamna rangi, mtaacha kuona. Nitaanza na wewe, nitafuata na wenzako hapo Crown. Hamna story nitaiacha. Na kipindi hicho Nasibu ameshaacha kazi, kasha saini Crown kule alipotoka, anajificha ficha. Nikaifyatua ya kwanza, nikafyatua ya pili. Huyo
Ila sema Ali, unajua unakumbuka ile siku ambayo umenifyatua? Ile nilikuwa kwenye ofisi za Clouds pale nje.
Nini?
Nilikuwa na Digala, nilikuwa na Mkazuzu na watu wengi wakina Skanda tunapiga story. Akanipigia simu yule Zei yule wa Ayoma. Akaniambiaje, Nasibu, Ali amekuposti. Nikamwambia Ali ameniposti, anasemaje? Anasema unahama. Nikasema unasemaje? Anasema nahama. Kweli sijakata simu, nikaingia kwenye akaunti yako ya Instagram nikakuta kweli umeniposti. Unasema kwamba chuma kimeshaondoka hiki. Mimi nilichokifanya pale sikumshirikisha mtu, sikuongea na mtu. Nilichokifanya niliingia ndani ofisini, nikachukua begi langu nikaweka mgongoni nyumbani safari. Yaani sikuongea na mtu. Ni moment ambayo siwezi kuisahau.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo na nyie mnatuumiza sisi kama vilabu. Yaani mtu ukiona umetoa exclusive ya taasisi, maana yake umeshaharibu mipango yote ilikuwa imepangwa. Hapo kuna vitu vya sponsors, kuna nini, tayari story ishavuja. Kwa hiyo nikasema na mimi acha niwaonjeshe hii dawa. Nikapiga dawa pale mfululizo. Nakumbuka ni Aidani ndo alinipigia simu usiku siku hiyo akaniomba, bana, hii ya Hansi tuachie tutoe sisi. Alikuwa Aidani na Temidayo wakawa wananiomba, ni unatuulia exclusive zote. Sasa wao hawajui kwamba wakati wanafanya hizo recruitment, of course mmemsikia Shafii hapa akizungumza, na mimi ni miongoni ambao angalau nilikuwa nachukuliwa maoni, bwana unamuonaje huyu? Kwa hiyo ule usajili wote nilikuwa naujua, hata ambao ulikwama, hata ambao ulikwama naujua huu ulikwamishwa na nani.
Unajua.
Kwa hiyo nikasema sasa leo nitawaonyesha Crown ile sumu ambao wanaonyeshaga vilabu. Nikaua zile exclusive zote. Lakini baadaye Aidani alinipigia akaniambia, nyamaza bwana, unajua sasa watuharibia. Nikamwambia sasa mwambie Nasibu siku nyingi na sijakuona mpaka leo ukitugusagusa Yanga na exclusive vyako vikubwa vikubwa.
Bwana.
Bana, lakini Ali bana, ukiachana na mambo yote sisi tunakushukuru sana kwa sababu mimi nakumbuka kama producer wa kipindi, mtu pekee wa kwanza kuja studio kwenye hao wasemaji wa hivi vilabu vikubwa na vilabu vingine ulikuwa ni wewe. Wewe uliamua kutuamini lakini pia kutupa ushirikiano.
Sio mtu pekee, na mmesema leo ni siku ya kusema ukweli. Kwa nini mnaficha? Wewe na wenzako mlilalamikia kwamba wengine hawapi ushirikiano. Mimi nimekuja hapo mara 5 mfululizo kwenye vipindi vyenu. Nafanya jamii tu iwasikilize mara 5.
Kweli. Ni kweli. Ndio.
Wengine walivyokuja hapo mkahadaika, mkaandaa na paredi za kuwapokea. Niliwapigia simu sikio nikawaambia huu mnafanya ni unafiki.
Unakumbuka kwamba mimi mwenyewe
Nakumbuka. Na tuliongea sana, ukasema mbona hamjawahi kunifanyia hiki kitu? Lakini nakumbuka tulikuja kulipa kwenye ile mechi ya TP Mazembe.
nikawaambia mimi mwanzoni mara 5 nimekuja hapo mkinipigia simu na mlikuwa mnalalamika. Nashangaa msemi hapa leo mnalalamika kwamba watu hawatupi ushirikiano. Mmekaa miezi mitatu ndio mkapata exclusive za timu nyingine. Bila Yanga nyie leo nyie basi mnyamaze. Bwana, mimi niwashukuru sana. Na neno langu la mwisho, Juma, una mtu yupo hapo kwenye kipindi chenu, mimi ni shabiki yake sana.
Ndio.
Huyo mtu anaitwa RichKizza.
Ndio.
Sijawahi kumwambia lakini ni vyema akasikia.
Ndio.
Mimi ni shabiki yake mkubwa sana.
Shukran bro.
Na ninamuomba asiingie kwenye siasa zako.
Yes.
Abakie tu kuwa mtangazaji mzuri, ana kipaji kikubwa ambacho asiingie kwenye siasa zako.
Kwa mimi nina siasa.
Unajua Juma wewe, unajua sio mbaya, watangazaji wachambuzi wamegawanyika.
Ndio.
Kuna wachambuzi ambao ni wazuri kwenye tactics, kuna wachambuzi ambao ni wazuri kwenye politics, kuna wachambuzi ambao ni wazuri kwenye stats, takwimu. Kwa hiyo Juma wewe utangazaji wako wewe umekaa kisiasa. Yaani wewe hapo ukiamua uongoze show ambayo inahusu ufundi wa mpira, dakika 5 tu mtu anahamisha redio. Lakini ukiamua sasa uongoze mizengwe, nani kachukua fomu, nani kanyimwa endorsement, nani kakatwa, utaendesha hiyo show siku nzima na hamna mtu atakuwa bored. Kwa hiyo Rich asiingie kwako, Rich abakie sasa kwenye football. Anajua football, anaweza kuongoza kipindi kwenye stats, kwenye mpira. Ni mtu ambaye kwa sisi ambao tunasimamia hizi idara za vilabu ambavyo tunataka turecruit vijana wengine, na mtazama kwa jicho la karibu.
Ndio.
Ni kijana mzuri ambaye siku za usoni kama anaweza kuendelea na kipaji chake hicho, naamini anaweza kufika mbali sana inshallah.
Ndio.
Shukran sana Ali.
Ali vipi mimi kuja Yanga?
Yanga namba 1 lazima mtu uwe mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo Nasibu ushakosa hiyo sifa.
Mbona utoe story ya mimi kuja Yanga na nimeshindwaje?
Bwana mpe bwana Ashrafu anataka
Tuligundua wewe sio mwanachama wa Yanga.
kukuuliza swali hapa alafu tumalize.
Sawa.
No, mimi sitaki kumuuliza swali Ali, lakini nataka kuzungumza kitu ambacho pengine watu hawakijui na pengine mwenyewe amekizungumza hapo.
Okay.
Mimi mtu wa kwanza kunipa platform ni Ally Kamwe jamani.
Ah, umejitaja sasa.
Wewe
Yes, nimejitaja kwa sababu iko hivi, unanielewa?
Umejitaja sasa.
wewe vipi bwana wewe?
Ali no, Ali, niliulizwa
Umejishtukia.
Juma.
kwamba
Endelea na show bwana.
Ali.